Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi. Naitwa Mashirima Kapombe. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tumekuandalia taarifa moja murwa kumhusu mtoto mmoja aliyetorokwa na mamake hospitalini pindi tu alipozaliwa, kwani alikuwa mlemavu. Lakini hii leo mtoto huyo anasimama wima na kutembea mwenyewe. Maelezo kamili yataletwa kwako na Murimi Mwangi aliyeandaa taarifa hiyo, lakini kwanza tupate vidokezo. Hali ya simanzi ya tanda baada ya watoto watatu kufa maji huko Kwale baada ya kuzama katika bwawa. Unyanyapaa bado unawaandama wagonjwa wa saratani huku baadhi ya waathiriwa wakitengwa na jamii. Na mtoto aliyetelekezwa na mamake kwa kuzaliwa mlemavu sasa anaweza kutembea baada ya kusaidiwa. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza taarifa kwa taarifa zetu za tanzia. Watu watatu kutoka kwa familia moja wamefariki baada ya kuzama kwenye bwawa katika kaunti ya Kwale nchini Kenya. Kisa hicho kilianza pale mtoto wa umri wa miaka 8 alipozama wakati akiogelea na kufuatwa na wajomba wake wawili waliozama pia. Kijiji hicho kimekumbwa na huzuni kuu huku wakazi wakitaka kaunti hiyo kujizatiti katika masuala ya uokozi, kwani sio kisa cha kwanza kushuhudiwa eneo hilo.
Kijiji kizima kilikusanyika kusubiri kuopolewa kwa miili ya watu watatu kutoka familia moja waliozama kwenye bwawa Zigira lililoko eneo la Kinondo katika kaunti ya Kwale. Huzuni ilijiri kwa wapendwa waliopoteza mtoto wa umri wa miaka 8 na ndugu zake wawili waliofika kumwokoa alipozama wakati alipokuwa akiogelea.
Tu mtoto yuwafua, alafu kaa yuogelea, ikawa yule mtoto yuwazama, kukawa na Saidi ndo akaanza kumwokoa. Alipoanza kumwokoa naye kaa yudidimia, kukawa na huyo Hasani naye akaja akamshika naye akadidimia.
Waliofika kumwokoa msichana huyo walizama wakati walipokuwa wakimtoa majini. Wawili hawa wanafahamika katika ujuzi wa kuogelea, jambo liliwashangaza wenyeji jinsi walivyoshindwa na maji. Maafisa wa Kenya Red Cross na wale wa Navy walifika kuiopoa miili hiyo. Wakazi wametaka serikali ya kaunti kuwapa miradi ya maji ili wasitegemee maji ya mabwawa kama haya.
Maji kama haya kupunguza shida kama hizi, wangelipeleka bomba huko vijijini kwa matumizi ya wakaaji.
Ushauri wangu pia kwa wawekezaji wale wanatengeneza mabwawa kama haya, ni lazima kuangalia mambo ya safety, kwa mfano kuweka ua kuzunguka bwawa kama hili.
Viongozi kutoka kaunti ya Kwale wameahidi kuwekeza zaidi katika vifaa vya uokozi kwa wakazi wanaoishi katika sehemu zilizopo karibu na maji,
Issue of legislation, because the legislation is already in place. Kitu ni mipangilio na hela kupatikana tuweze kutrain watu ambao wanaweza kuwa proper divers na wawe equipped, kwa sababu tunashukuru vijana wetu wa Red Cross wamejitahidi na ujuzi walionao, lakini hawana vifaa vya kuweza kuwawezesha kuzama zaidi na kufukua matope.
huku wakazi wakisalia kufanya tambiko za kulitakasa bwawa hilo ambalo halina njia ya kuyapunguza maji yake, hivyo basi kuwa hatari linapojaa mno. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Tukiachana na hayo, kampeni dhidi ya ugonjwa wa saratani zilifanyika katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi, ambapo Wakenya kutoka tabaka mbalimbali walijumuika na wale wanaougua ugonjwa huo. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na kukutana na Martin Muriuki anayeugua ugonjwa wa saratani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Martin Muriuki anapopiga hatua hizi anaonekana kulemewa na maumivu yanayotokana na ugonjwa wa saratani. Mavazi yake na kubeba ua hili ni ishara tu ya kupiga moyo konde kuwa hali yake ya kiafya itaimarika, hasa baada ya kujumuika na wenzao wanaougua saratani.
Hii ugonjwa sikugundua mbeleni. Hii ugonjwa nilikuja kujua wakati nilipatwa na shida ya tumbo. Shida na tumbo, nikaenda hospitali. Kwenda hospitali wakaniambia niko na blockage.
Tatizo la kukosa kugundua maradhi haya yalisababisha madaktari kumtaka afanyiwe upasuaji mwezi Juni mwaka huu.
Ilikuwa inafanya operation kama yani siendi choo.
Hadi hapa madaktari hawakuwa na ufahamu kuwa Martin alikuwa anaugua saratani.
Wao wakienda hata wao walikuwa wanafikiria ni shida ya tumbo. Sasa ile walifungua tumbo ndio waliona kwa mara wakapata wakakuta iko na kagrowth kidogo.
Maisha yakaanza kubadilika, kazi yake ya jua kali aliyokuwa akiifanya ikawa changamoto kuu kwa kiasi fulani. Akapoteza marafiki kutokana na dhana ambayo watu wengi wanasemekana kuwa nayo kuhusiana na ugonjwa huu. Angalau kwake, mkewe na familia yake wamekuwa karibu.
Siwezi jibadilisha mwenyewe, lazima nikuwe hapo karibu na yeye ndio niweze hata kumbadilisha.
Lakini za ile nilielezewa, hata mimi niliichukua, lakini wakinielezea walikuwa waliniambia hata bibi yangu lazima kuweko, sababu hii ni kitu inaweza leta msuko kwa watu wengi.
Akiwa na umri wa miaka 50 na familia ya watoto watano, changamoto zimekuwa tele kwake na familia kwa ujumla.
Saa ingine naenda nakosa appetite, saa ingine miguu inakwenda inafura, inaanza kuuma mgongo nini.
Unajua bwana ni tegemeo la familia, na akigonjeka unasikia ni kama umevunjwa mkono ama mguu.
Inapokamilika wiki, kizungumkuti huwa ni kutafuta shilingi 15,000 za matibabu ya wiki inayofuata. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Hamasisho hiyo pia anaarifiwa itaendelea hapo kesho. Kwingineko, mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba amewataka wanasiasa kusitisha siasa za kulaumiana kuhusu waliohusika katika kesi inayomkabili naibu wa rais wa Kenya William Ruto huko Hague. Na kama anavyoarifu Nicholas Wambua, Namwamba amewataka wanasiasa wanaotoa madai hayo kurekodi taarifa hizo kwa mwendesha mashtaka mkuu ICC Fatou Bensouda.
Siasa za ni nani aliyemsaliti naibu wa rais William Ruto huko ICC zinazidi kutanda. Sasa mbunge Budalangi Ababu Namwamba amewataka wanasiasa wanadai kuhusika katika kusajili mashahidi bandia katika kesi hiyo kujitokeza na kuandikisha ripoti katika afisi ya kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda. Ababu amedai kuwa huu sio muda wa siasa, ila kila aliye na madai ajitokeze kutafuta suluhu.
Who is now the agenda. And then I'm just thinking, if it is clear that someone fixed somebody, instead of now wasting so much time to discuss how, who fixed who, I think we should now say, you who fixed whoever, go and unfix them.
Amewaonya viongozi kwa matamshi wanayotumia akidai kuwa huenda yakachangia kuwagawanya Wakenya. Kadhalika amewalaumu viongozi kwa ubinafsi mwingi wa kuzingatia tu kesi ya naibu wa rais William Ruto na kusahau waathiriwa wa vita vya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
So instead of discussing how you fixed them, we should now address our minds to, you fixed him, go and unfix him. That's what we should be discussing.
Katika muda wa wiki mbili zilizopita, viongozi wa CORD na wale wa Jubilee wamekuwa wakikabana koo katika suala la kesi ya William Ruto huko ICC. Inadaiwa kuwa mbunge mteuliwa Oburu Odinga pia amejitoa kutoa ushahidi katika mahakama hiyo ya ICC kumtetea William Ruto. Kila kukicha madai mapya yanajitokeza kuhusiana na kesi hiyo, huku siasa zikiwa zimechukua mstari wa mbele.
We are telling Raila, it is no longer Kitendawili. The die is cast. Kenyans want the truth. They don't want who was your comrade, who was your friend.
Ties between Honorable Moses Kuria and President Uhuru Kenyatta ran deep. They hail from the same neighborhood. He worked for the president from 2008, the period during which he has confessed to have participated in procuring witnesses to fix Mr. Ruto all the way until he became an MP.
Ni mjadala utakaozidi kujipambanua huku kila mara mapya yakijitokeza na wanasiasa kuendelea kujihusisha na suala hili. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi, Kenya.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi amethibitisha kuwa mlipuko uliofanyika nje ya jengo moja katika barabara ya Akaa jijini Nairobi, Kenya haukusababishwa na bomu. Aidha, ameeleza kuwa hakuna aliyejeruhiwa katika kisa hicho na kuwasihi Wakenya kushirikiana na polisi kwa kupeana taarifa yoyote itakayosaidia katika kubaini chanzo cha mlipuko huo.
And as I've said, this was not a bomb. We have taken part of the materials. There was a powder-like material. We have picked it up, as I've said, and we have forwarded to the government and a chemist for analysis. As I've said, we are assuring Kenyans of their safety. We have many, many agencies involved in providing security to everyone. And remember, I've said we have enough officers deployed to take care of the shopping malls, the railway station, a matatu terminal, but we call for support of every Kenyan. Our people must be very vigilant. They must be very observant. This is now is joint effort.
Na sasa tuelekee katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Ngamia ni mwenye hadhi kubwa sana kwa baadhi ya wafugaji, lakini huenda hadhi hiyo ikapotea kwa sababu ya bei hiyo ya ngamia kushuka. Masoko makuu ya mifugo mijini Garissa na Wajir yamepata idadi ndogo mno ya ngamia. Thamani yake imepungua hadi shilingi 60,000 kwa kila ngamia moja, na ilhali awali ngamia alikuwa anauzwa kwa shilingi 150,000. Hamza Yusuf ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ukimuuliza mkazi wa Daniere maana ya ngamia, mfugaji atakujibu ni utajiri na baraka waliotunukiwa na Mola. Wengi wanaamini si rahisi kumiliki mifugo hawa, lakini sasa hilo limezikwa kwenye kaburi la sahau, kwani ngamia wengi husafirishwa kutoka taifa jirani la Somalia, na mara wanapofikishwa soko ya mifugo hapa Kenya, basi ni wenye kupigwa bei ya chini.
The livestock market has been one of the greatest market in actually what I can say Eastern Africa, because animals used to come all the way from Somalia, Ethiopia, sometimes even Djibouti.
Unapofika soko la mifugo katika kaunti ya Wajir, hali si tofauti. Utakutana na wamiliki wa mifugo hawa wakiwa tayari kupiga bei duni kinyume na awali. Mzee Mohamed Ibrahim ni mkazi hapa na kwa wiki yeye huuza ngamia 20. Hivi karibuni huenda serikali za Garissa, Wajir na Mandera zikachukua fursa hiyo kusafirisha nyama hadi mataifa ya nje, kwani wanasema wakati wa kujifaidi kama jamii ya wafugaji umewadia.
Hii ni area ambayo iko na benefits mingi. Kama sasa Wajir, kwa vile tuko na international airport, we are thinking of nyama ambayo itatolewa hapa Wajir, nyama fresh na nyama tinned, because tunataka kuput up a plant hapa.
Mbali na hayo, kutakuwepo na sehemu ya kusitiri mifugo hawa na kuwachunga hali yao ya afya, kwa kuwa mara nyingi ngamia hawezi kustahimili ugonjwa na njaa ya muda. Fauka ya hayo, maziwa yake pia yamepata soko katika mataifa ya jirani, kwani ni dawa ya magonjwa mengi kama wanavyosisitiza wanasayansi. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, hebu tathmini haya. Umekuwa mlemavu tangu kuzaliwa kwako, na wakati huo ulipozaliwa ukatorokwa na mamako, lakini hii leo unasimama wima na kutembea. Ndio taarifa kumhusu mtoto Max iliyoandaliwa na Murimi Mwangi.
Zake ni hatua za imani na matumaini. Pamoja na hali hiyo, amekuwa mkakamavu licha ya kutelekezwa si tu na watu wengine, bali pia mamake mzazi. Masaibu ya Maxwell yalianza pindi alipozaliwa. Mamake alimtoroka pindi baada ya kujifungua katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa kutotaka kuhusishwa na ulemavu huu wa mtoto huyu mchangamfu. Anayemwona mtoto Maxwell kwa mara ya kwanza katika hali yake ya sasa Huenda asielewe kiini cha tabasamu na furaha yake wakati anapojaribu kuitalii dunia ya leo katika mazingira aliyomo. Alipata salamu katika kituo cha watoto mayatima cha Imani mtaani Kayole mjini Nairobi, na wanahabari kunjufu kuhusu mtoto Maxwell.
Alikuja wakiwa wawili, alikuwa na miezi 6, mwingine alikuwa anaitwa Riziki.
Alijikubali venye alikuwa, so kudeal na yeye ilikuwa kazi rahisi.
Kwa sababu Riziki alikufa, kwa sababu alikuwa hakuwa na Riziki hakuwa na furaha kama vile Maxwell alikuwa na furaha. So Maxwell amepigana hii vita yake.
Ni wiki moja sasa tangu mtoto Maxwell aliporejea kutoka Italia, ambako wafadhili akiwemo mkewe Rais Bi Margaret Kenyatta walimpeleka kupata matibabu maalum. Ni huko Italia ambako madaktari waliondoa viguu dhaifu vya mtoto Max na kumkabidhi miguu spesheli hii ya chuma kabla ya kumfanyisha mazoezi ya kutembea kwa miezi 4. Na pengine mtoto Maxwell anawapigia saluti wafadhili kwa kutambua juhudi zao.
Mguu tumesema tunaita kiatu kwa sababu yeye kabisa anajua kuna miguu. So tumwambia miguu tena itakuwa sasa hii tunaita kiatu. So asubuhi akiamka anasema nivalishe kiatu yangu na hataki atolewe.
Kiendelea na miaka 2, miaka 3 atakuwa anaruka, atakuwa anacheza, atakuwa anakimbia. Anapenda mambo ya kukimbia na kucheza mpira sana.
Lakini sasa ipo changamoto, kwani mtoto huyu anafaa kufanyiwa ukaguzi zaidi wa kiafya. Aidha, viguu hivi vyake vinafaa kubadilishwa kadri anavyokuwa, lakini pesa za kugharamia safari na matibabu hayo hamna.
Lakini tungependa usaidizi wa kifedha, maanake Maxwell bado atakuwa anaenda Italy after 3 months.
Anaenda kuangaliwa hii eneo ya kiuno, kuangalia kama lateral uti wa mgongo unaweza dhibiti kiuno na hii miguu yake.
Tunataka akuwe firm kabisa, na pia huku tuko na watoto wadogo.
Kwamba anaweza kutembea na kucheza tu kama mtoto wa kawaida ni hatua ya kwanza tu kati ya hatua nyingi ambazo mtoto Maxwell ananiambia ananuia kuzichukua kuafikisha azma yake kimaisha, mojawapo ikiwa kusakata soka ya kulipwa. Murimi Mwangi, KTN Leo, Kayole, Nairobi.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Bingwa wa zamani katika mbio za nyika za bara Afrika Caroline Chepkoech aliwapiku wanariadha wengi wenye uzoefu na kutoa ushindi wa mashindano ya nyika ya Ndalat Gaa. Katika mbio za kilomita 10 upande wa wanaume, Nicodemus Kirui aliibuka mshindi huku makala ya 7 ya mashindano ya Ndalat Gaa yakikamilika katika kaunti ya Nandi.
Saba ya mashindano ya nyika ya Ndalat Gaa yalifanyika Jumamosi asubuhi huku yakiwavutia mashabiki kutoka maeneo mbalimbali. Baada ya mbio za wanariadha chipukizi kukamilika, wanariadha wa mbio za kilomita 8 upande wa wanawake walijibwaga uwanjani huku zikivutia wanariadha walio na uzoefu. Bingwa wa zamani wa Afrika katika mbio za nyika Caroline Chepkoech aliwapiku wanariadha wengi na kutoa ushindi huku akirejea kutoka jeraha.
Pia leo haikuwa mbaya, ingawa jua ilikuwa juu sana, mbio ilikuwa juu, lakini Mungu alinisaidia.
Mbio za upande wa wanaume za kilomita 10, Nicodemus Kipkirui aliibuka mshindi katika mbio ambazo ziliwavutia wanariadha wa kutajika akiwemo bingwa wa mbio za nyika za dunia mwaka 2010 Joseph Ebuya. Baadhi ya mabingwa wa dunia akiwemo Asbel Kiprop, Nicholas Bett na Julius Yego walikuwa kati ya mashabiki.
Talents are being discovered in this kind of grassroots, kind of cross countries. And as you saw earlier on that there were so many athletes, young athletes, like as young as 11 years. That's when they get to know and discover their talents.
The upcoming athletes now, this is where they start their season, so it's good when you cheer them. No, they are our future champions.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya andalizi Abraham Mutai, mashindano haya yalitimiza matakwa ya waandalizi.
I want to say that what happened today is what we really had planned for, and we are happy as the organizers of the race that we managed to get what we wanted in terms of participation, spectator attendance, and positioning of the spectators.
Kukamilika kwa makala ya 7 ya mashindano ya nyika ya Ndalat Gaa katika kaunti ya Nandi kunaashiria mwanzo wa msimu wa mbio za nyika wa mwaka 2015 na mwaka 2016.
Lin Wachira, KTN Michezo.
Timu ya taifa ya Harambee Stars iliendelea na mazoezi yake kwa mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Mauritius ambayo itachezwa katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi siku ya Jumapili. Stars walipata ushindi wa mabao 5-2 kwenye mkondo wa kwanza mjini Port Louis mapema wiki hii. Brian Mandela ni mojawapo wa nyota wa Stars ambaye atajiunga na kikosi cha Stars ambacho kitashiriki mechi ya Jumapili. Kwa upande wao, Mauritius wana matumaini ya kuibuka washindi katika mechi hiyo licha ya kibarua kuwa kigumu. Ili Mauritius wafuzu, itawalazimu kufunga mabao 4-0 dhidi ya Stars, jambo ambalo linampa kocha wao wakati mgumu. Mechi hiyo itachezwa saa 10 mchana saa za Afrika Mashariki.
Everything can happen in football, but we know it's going to be really difficult to win tomorrow and to have the qualification.
Between the possibility and the reality, the team of Mauritius now is very important to make a good match tomorrow.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia leo kwenye KTN Leo Wikendi. Shukrani sana kwa kutazama taarifa hizi, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.